Kuna mama mmoja anatuudhingi sana huko na tunaendaga kufanya shopping kwa duka yake na tunaendaga intentionally hapo Kayole. Huyo mama ukimpea pesa anachukua kwa mkono wako. Baada ya kukuuzia vitu umetaka kununua, akikurudishia change hata kuweka kwa mkono. Hata ukiweka hivi mkono, anaweka kando mkono yako, anaweka pesa kwa counter. And I wanted to know why. Akasema hapana, hao watu wakikugusa mkono wanachukuaga nyota yako. Nikamwambia mimi sinaga nyota, na kama kuna kitu inakaa nyota chukua nikupe nikuongeze. I wanted to help her to discover injili ya nyota ni injili ya waganguzi. We have the name of Jesus and the word of God which is spirit and life. Mimi na kijana wangu boss tuligawa nyota zote tulikuwa nazo. Tuligawa nyota yote. Pastor, niligawa zote, sina nyota, mimi sinanga nyota. Lakini nakaa hata kama mtu aligawa nyota. Huyu mtu anakaa ni kama aligawa nyota kweli. Mtu amtokeni kwa hiyo kitu inaitwa nyota. Na nimeiombea majira yake inakufa, hata mkiangalia inakufa. Na hiyo nyota itakufa bila kitu kinaitwa mwanafunzi. Itakuwa na followers lakini haitakuwa na disciple in the name of Jesus. Hiyo kitu inaitwa nyota hiyo. Sio injili. Hallelujah. Mimi sina. Natangazia wapi? Hii ndio kamera. Macho yangu imefocus vizuri ndani ya hiyo kamera. Mnaniona? Ambieni ulimwengu kuna pastor Kenya anaitwa Apostle Wycliffe Jackson hananga nyota. Na kale kadogo nilikuwa nako niligawa. Sasa nyinyi mko na nyota na hata mkaribie. So mtafute kujua Apostle Wycliffe ako na nini? Yaani wewe uko na nyota, nimekuongeza mpaka ile nilikuwa nayo na ukaribii. Haukaribii. Sina nyota, mimi ni msupu, mtu mrembo anaitwaje wa mwanaume? Mimi ni mnanda shati, mna mko sina nyota but I'm handsome. Sina nyota na nina mke mrembo. Hiyo mama we nilijaribu. I tried. Na sina nini? Nyota. Niko na mke mrembo, niko na watoto wa nuru. Wasichana wangu wako wapi hapa mtu aone? Ene tsing'ombe tse wanje tsing'ombe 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 tsing'ombe. I have a lot of stuffs huko kwangu. Bwana asifiwe. Sina nyota na niko na pesa. Sina nyota, every Sunday inakuwa na Sunday best yake. Mimi nikirudia nguo maybe after 366 and a quarter days. Na sina nini? Nyota. Sina nyota na biashara yangu inafanya vizuri chairman. Na sina nini? Nyota. Sujaribu kutaka kujua ni nini hiki Apostle Wycliffe ako nacho, pia mimi anipatie. Bwana Yesu asifiwe. Sina nyota na sikunywangi pombe. Sina nyota, nina shamba. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali kuna nyota katika maisha yangu, chukua upatie mtu. Mimi sitaki nyota. Nyota ni injili ya uganguzi. Mimi nina neno. Hallelujah. I know what the mouth of God says about me. Mtu hajanisikia? Begin to know what the mouth of God says about you. When you know what the mouth of God says about, let me tell you. The best protection my wife needs in my home is not my mother. It's not my elder brothers. Wakae na maprado zao, wakae na kila kitu chao, but whatever my wife is counting on, it is the word that comes from my mouth. Whenever she hears me say, amechokozwa na mama yangu, amechokozwa na sisters wangu, amechokozwa na my brothers, amechokozwa na kina nani, oh sijui nini nini. Hiyo yote haimsumbuangi as long as anataka kujua what does apostle say of me. Natokelezea tu, wamesema hivyo, it is well. She holds on that alone. Bwana asifiwe. What does the Lord say about you? Ni nini hiki Bwana anasema kukuhusu? If you can hold on what the Lord says about you, Lynn, it is yet to be extraordinary. It is yet to be extravagant. Hamjanisikia? Hallelujah. What does the word of the Lord say concerning you? Concerning you, the word of the Lord says, and a man shall leave his people, and you shall leave your people. The two, not the three. The two. Hallelujah.
The two shall come together, shall cling on one another, and become a husband and a wife. And not even Satan himself has the authority to break it. The only thing with the authority to break it, it is death. Ukishajua hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, hautaenda kutafuta nyota ya ndoa. Utasimama useme, Baba, kwa jina la Yesu, huyu mwanamke ambaye ameingia katika ndoa yangu, nampatia ultimatum ya now, not 3 minutes. Now you must leave. I command a shift in the realm of the spirit. It is not something to negotiate over, whether you like it or not. Leave Wycliffe Jackson alone. He is my husband. There is misunderstanding, yes. There is a disagreement, yes. But that does not qualify you to come in. Natangaza vita katikati yenu. Natangaza katika jina la Yesu. Huyo Felix ambao umeninyang'anya anakuchukia kama shetani. Begin to know what the word of the Lord says about you. Sio nyota. Mkitaka mnipeleke mahali mnafikiria. Nitaenda huko tena niseme sina nini? Nyota. Mmekuwa mmenileta hapa niwape nyota. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hawa watu wametutesa, wametuhangaisha kwa maisha, ndio wamekuja boma letu, ndio wameondoa nyota yetu. Hiyo kitu ya nyota ninarudia, mimi sinanga nyota, nilizigawa zote, lakini nimefanikiwa. Sasa sina nyota na naendelea vizuri kukushinda wewe mwenye uko na nyota. So tupe hiyo kitu ukuje nikupe ile niko nayo. Sina nyota, sina mbalamwezi, sina jua, sina hizo vitu zote. Mimi sina, niko na jina la Yesu Kristo. My sister is here, she will testify to you. Kwetu kama umeamua kuokoka, okoka. Ukisimama katikati unazikwa kesho. You die, you lose your life. It is a very unique home. Bwana Yesu asifiwe. So she told me, in fact, guka akizikwa, kuna guka huko, akizikwa, nilienter number 1, nikafanya family dedication. Nataka kuanza kujua maana ya family dedication. Nilifanya family dedication, nikaenda, mtumishi wa Mungu akanipatia ororo anointing, nikakuja na ayo mafuta kwa ile mchanga, nikaorganize na bro. Maana bro yeye anashidanga hapo mahali wanachimba makaburi hapo, anashidanga hapo angareko na hiyo kuku ya kienyeji, hiyo kuku ya kuchimba kaburi, akae hapo hivyo. Kumbe bro na yeye amelipwa mia ngapi? Ako na assignment ya kufungua chupa ya ororo anointing amwage ndani mwa ile mchanga ya lile kaburi. Do you know what you are doing to your generation? Brethren, you didn't create yourself. You are created by God. If there is a problem somewhere in your life, there is somebody with the right spare part for your life. Come back to God. He has a spare part. Wachana na watoto wa watu. Na ni kama mtu kadogo tu. Then number 2, recently tumefanya pia kitu kinaitwa family dedication. Now, what did you do katika family dedication? Katika family dedication nilienda nikachukua dhabihu. Hiyo dhabihu kwa uchungu. Yaani mtu anaweza hata kwenda kufulia mtu apate dhabihu ya family dedication. Na katika hiyo dhabihu nilifanya 21 days of prayer and fasting. Mr. Isigi, ukitaka kuvunja uchawi ambao umefanyiwa na adui yeyote wa Mungu juu ya maisha yako, unahitaji kugharamika pia wewe kama muumini. Maana yule mtu aliyefanya kile kitu Ken aligharamika, alitafuta dhabihu ya uchungu, akajifunza fasting. Hajafundishwa neno la Mungu ajue fasting ni nini. She doesn't care whether she is starving or fasting. Yeye akafanya nini? Fasting. As long as amejinyima chakula, anajua ni fasting. 21 days. When some is struggling with 3 hours. Yaani some ana fast, lakini anaangalia tu saa 5 itafika saa ngapi, saa 6 ndalishe. Embreke fast. 21 days. Haya. Katika hiyo dhabihu nilikuwa ninataja Majina ya mama yetu, majina ya watoto wetu wote. Akisema majina ya watoto wetu, I'm telling you the truth. Hata Apostle Wycliffe Jackson jina lake lilitajwa katika hiyo dhabihu. Imagine you have an apostle ambaye sura yake iko katika madhabahu ya mtu mahali, katika Ororo anointing in the name of family dedication. Ai, hiyo kitu ilinisumbua. Sumbua. Na akasema nilipokuja na hayo mafuta nikafungua. Number one, kila mtu nilikuwa ninasalamia, nilikuwa nishajipaka kwa mikono yangu. Nikisalamia isigi, nimejipaka mafuta, nimejipaka, nimejipaka. Do you know how you get covenanted? You become a collateral damage kwa vitu haujahusika, haujajua vikipangwa, haujui kama vina exist. That's why mnasikia nikisema the best deliverance for a man in the current generation is when you make sure you stay at the place of worship. Sasa imagine wewe ni mchungaji, unafika pahali huduma inaanza kukwama, just because, not that you are not prayerful, not that you are not a giver, not that you are not speaking the word as it has to be, but because sura yako iko katika madhabahu ya mganguzi pahali na ilipelekwa pale with a member in the family who operated not within the revelation in the name of family dedication. Bwana asifiwe. Anasema nikachukua hiyo mnahitaji hiyo Ororo anointing, mwenyewe anaitamka kwa jina, nikawa ninamwaga katika watermelons, namwaga kwa mboga. So bana befu inkoho ipapachiratsa mushifulia ndihana Ororo anointing ilimo bwana. Musahisi ambianga Mungu Baba, katika jina la Yesu, huenda mdomo wangu hauna vielezi vya kutosha kueleza hili jambo mbele zako, lakini nakuomba Baba yangu, ongoza hatua za miguu yangu. Bwana asifiwe. Kuku inapapachira tu kwa sufuria, na mnasherehekea, oh, with expectations. John Paul, iroyo bulokho ine khurule mwana wanje. Because when you are sure that whatever you want, you are expecting is a good thing, when in real sense, it is a poison prepared spiritually from the higher place. For we wrestle not against flesh and blood, but against what? Say it. Against powers. Number two, principles. And number three, rulers in the high places. Sasa mwinda chai, mwinda chai, na mafura kobulosi kama nyowetsanga. Look at how God saved me with my wife. Brethren, I repeat it. Be careful when you are dealing with the family. Hello? Now, unaposikia nikikwambia vunja maagano unayajua na usiyoyajua, sio lazima vikuwe ni vitu ambavyo unajua peke yake. Nimeanza kwa kusema wingi wa vitu ambavyo Wakristo wanaomba kwavyo ni vitu ambavyo vimefunuliwa kwao. They concentrate on that. Lakini kuna adui mkubwa ambaye amefichika nyuma ya ukuta wa maisha na ambaye ni hatari sana kuliko hivi vitu ambavyo wanaombea. Tonight nimekufungua macho katika jina la Yesu, na nakuombea tena in the name of Jesus. Kwa lile kanisa uliwahi kuwa kabla uhamia hapa, ama kama kuna mahala popote uliwahi peleka sadaka zako, makazete libazantarababu, mahali popote kuna dhabihu ambayo imeitanishwa kwa jina lako na inatumika vibaya, inanena kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, hiyo dhabihu naitamkia ububu, haitaongea tena katika jina la Yesu. Hawezi kuwa unaendelea na mzee wako vizuri na mke wako vizuri na watoto wako vizuri, all of a sudden vitu vinaharibika, all Because of the family dedication thing tonight, in the name of Jesus, sadaka yoyote, maneno yoyote yaliyotamkwa na mchungaji yeyote asiye mhofu Mungu, in the name of child dedication, in the name of baby dedication, juu ya maisha yako Baba, kwa jina la Yesu, hayo maneno nayapasua, ninayaharibu. Acha huyu mpendwa, mwachilie huyu mama, mwachilie huyu mzee, mwachilie huyu mtoto, achilia ndoa yake, achilia kazi ya mikono yake, achilia utukufu wa financial life yake, in the name of Jesus. Somebody fight in prayer. Stand up on your shoes. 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 Fight in prayer. Fight in prayer. Fight in prayer. Pahali popote ulipeleka sadaka ama mchungaji ulienda ukaamini mchungaji, na hali iliyokuwa inakusumbua ikawa ya kwamba kuombee, ukatoa dhabihu, ukaplay your role inavyopaswa, lakini na yeye akaenda akaitumia hiyo dhabihu kivyake pasipo na kumuhusisha Mungu. Leo katika jina la Yesu, sadaka zozote ambazo zinakupiga kutokana na madhabahu yoyote ambayo uliwahi abudu Mungu kwao, japokuwa ulifanya kwa amani, ulifanya vizuri, ulifanya kwa kumaanisha, ulifanya kwa tamaa ya vitu vya Mungu, lakini imekuja kunena vibaya. Leo katika jina la Yesu naitamkia mauti hiyo sadaka, iwe ilitolewa na mama mzazi, iwe ilitolewa na baba mzazi, iwe ilitolewa na elder brother ama elder sister, iwe ilitolewa na auntie, iwe ni kupitia kuchanjwa, sadaka yoyote ambayo ulitoa kwa mikono yako ukampatia ndia ushosho, yeye aliyeita mtoto wako jina akaitumia vibaya, Baba, kwa jina la Yesu naitamkia mauti. Achilia watu wa Mungu, achilia afya zao, achilia mawazo yao, achilia mili zao, achilia hatua za miguu yao, achilia kazi ya mikono yao, achilia wake zao, achilia ndoa zao, achilia masomo ya watoto wao katika jina la Yesu. Ewe roho wa madhabahu maovu, ajenti wa giza aliyekuwepo maagano hayo yakifanyika pamoja na mbegu zako, na kutamkia mauti na kutamkia dhiki, wewe pamoja na nyumba yako, waachilie watoto wa Mungu sasa, waachilie watoto wa Mungu sasa, achilia ushirika huu sasa, achilia familia hii, achilia boma hili katika jina la Yesu. Ninakuamurisha kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, pokea moto, pokea moto, pokea moto, moto ulao, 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 pokea moto. Somebody wrestle in prayer. Disconnect her from the former altars that are speaking evil against the progress and the glorious life of her children and the business as well, in the name of Jesus. Disconnect it right now. Pastor, please, I want you that. Jina lako litukuzwe, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu na Baba wa wote wenye mwili. Sante kwa haki yako juu ya maisha yetu asubuhi ya leo kupitia Katika ufunuo ulio ndani mwa neno lako. Na maandiko yanafundisha, yanasema, na Yesu akiwa katika hekalu akafundisha, kukatokea mama mmoja ambaye alikuwa na nundu katika mgongo wake. Na maandiko yanasema alikuwa hivyo tangia kuzaliwa kwake. Yesu alipomwona, maandiko yanasema moyo wake ukashikwa na huruma, akaamua kumponya, japokuwa wazee wa dini, walimu wa neno na wachungaji, Mafarisayo wa hizo enzi walihisi vibaya, maana Yesu alikitenda hicho kitu katika Sabato ya Mungu, na kukupaswa mtu kuponywa katika Sabato. My goodness, what else do you expect when the Lord of the Sabbath is in the house? All traditions, they are aborted. All cultures, they are withdrawn. And the Lord of the Sabbath takes the preeminence. Maandiko yanasema, na Yesu akamuita binti wa Ibrahimu. Licha ya udhaifu wake, akamuita binti wa Ibrahimu. Mara nyingi tumewatumikia wazazi, tumewatumikia pia wazazi wa kiroho, wachungaji, ambao Baba wengine wametutumia vibaya kwa sababu ya chanzo ama na jinsi walivyotaka kupanda yale makanisa na malengo wanayokusudia kuachieve wao wenyewe in their secret intentions. Naomba msamaha wa kiungu juu ya maisha ya Mama Agnes in the name of Jesus. Baba, katika juhudi za kukutumikia mahali ambapo alipungukiwa, naomba rehema za kiungu zikayapate maisha yake tena katika jina la Yesu. Leo kwa makubaliano na hawa wachungaji na mbele ya hawa wapendwa kama mashahidi wa Mungu katika injili ya neema, na kuidhinisha na kutangaza mbele za ulimwengu na mbingu, umesamehewa katika jina la Yesu Kristo. Maagano yoyote ya kiutume, maagano yoyote ya madhabahu, hasira za moyoni mwa wanadamu ambazo kutokana nazo midomo imetamka laana, imetamka machafuko juu ya maisha ya mtumishi wako, juu ya maisha ya watoto wake, ndoa yake. Baba, kwa jina la Yesu ninayavunja hayo yote, na katika madhabahu haya mbele za hawa mashahidi wa injili ya neema na kufanyia agano, agano la utimamu wa mawazo, utimamu wa roho, utimamu wa afya katika jina la Yesu, utimamu wa nafsi yako, na kufanyia agano la maisha marefu ya kumtumikia Mungu, urejesho wako na ukakupate tena. Somebody hold the microphone. Somebody anoint me. Somebody anoint me. Somebody anoint me. Somebody anoint me. Mama, weka mikono yako kwa mikono yangu. Baba, kwa jina la Yesu, by the anointing of the Holy Spirit, maandiko yanasema wewe hubariki kazi ya mikono yetu. Umembariki na mikono ya kukuza biashara. Katika mikono hii ninavunja kwa madhabahu haya na kwa nguvu za Roho Mtakatifu zinazofanya kazi ndani mwa haya mafuta, ninavunja kila nira ya ibilisi juu ya maisha ya kazi hii katika jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya hasara kupitia katika mikono hii kwa jina la Yesu Kristo. Katika mikono hii namfanyia agano la faida. Mungu tufundishaye jinsi ya kufanya faida, kamfundishe sasa. Right now on, standing on the foundation of the word of God in Exodus 23:20, na kufanyia agano. Mungu akuongoze, Mungu akutembeze. Mungu hajawahi muongoza mwanadamu akashindwa. Mungu hajawahi muongoza mwanadamu akafanya hasara. Mungu hajamuongoza mwanadamu Breaking, it's breaking, it's breaking, it's breaking in the name of Jesus. Yes, yes, somebody back her up now, back her up. It's extraordinary. Somebody back her up. Make it work for her. Yes, it's breaking now. The name of Jesus. Yes, yes. I see children who are struggling with the drug and substance abuse. Back to order. Come back to order. Back to order. Back to order. Back to order. Wengine wataki shule, back to order. Milango ya college inafunguka. Back to order. When God comes in, things must change. Order must come back. Haya mawimbi ambayo yamepiga katika chombo hiki na yakatulie na yasimamisha kwa jina la Yesu. Yes. More grace. More grace. More grace. More grace. More grace. More grace. Receive the newness of life. Receive the newness of life. Receive the newness of life. New beginning. Wana wa Israeli wakamwambia Farao kupitia kwa Musa, yes, tunashukuru umetuachilia twende, lakini chochote ambacho ni jasho letu, we must go with it. Baba, katika hayo madhabahu mahali mtumishi wako alifanya kazi kabla ya haya majira ya madharau, vita na machozi, popote alifanya wema, I claim it back. I claim it back. I claim it back. Let there be a compensation. Yes, I see signs in the marriage now. I see signs in this marriage. It is an elderly marriage. I see a unique sign. I see love, commitment, a teachable spirit. I see unique factors taking place again, just like a child. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi Baba, haufananishwi, haufananishwi Mungu wangu, haufananishwi. Oh, Baba, Baba, Baba. Thank you, Lord. Haufananishwi. God, you are faithful. Tonight. Yes. You are faithful.
You are faithful.
Ninakutawaza Bwana katika maisha ya huyu mama. Yes, Lord. Nakutawaza juu ya maisha yake.
Ndio.
Take over now and let it be known as witness today by both the heavens and the earth that God is in control.
Yes. Yes, Lord. Oh, Lord. Yes.
Receive the newness of life and a new beginning.
Newness of life. New beginning.
Go and make it happen because the Lord is with you.
Yes. The Lord is with you.
Shalom.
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 Shalom. Shalom. God bless you. Mkono. Mungu, wewe ni mwaminifu.
Ndio Bwana.
Jina lako Litukuzwe.
Yes, Lord.
Ndani mwako kuna rehema na moyo wa huruma kwa ajili ya watoto wa watu.
Kuna rehema. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Asante kwa ajili ya maisha haya.
Asante Bwana.
Thank you for hope.
Thank you.
Thank you for a new beginning.
Yes.
Thank you for revival.
Yes.
I agree all together that all things work together for good.
Yes.
It had to be so, so that you would attract her heart towards your presence.
Oh Lord. Oh yes. Yes.
It had to be so, so that you would ordain her into the position of a tree of life as an intercessor for the sake of her family.
Oh yes. Yes, Lord. Yes, Jehovah. Oh yes.
Now tonight, in the name of Jesus, Baba, naachilia neema juu ya maisha yake.
Yes, Lord. In the name of Jesus. Naachilia neema juu ya maisha yake.
Umeshinda vile wazazi hawakushinda, kuweza ndani mwa watu wake walishindwa.
Ndio Bwana.
Jina lako litukuzwe.
Ndio.
I see it had to be so, so that you can teach her on the manner of prayer.
Yes. Oh Lord.
You can teach her on patience, endurance, and how to wait on God.
Yes, Lord. Yes.
Now tonight I ordain you over her.
Ordain you.
Give her the revelation. Order the steps of her feet. Lead her the way to God. Glorify her life. And not turn her into a well that other families shall come to drink of. Because tonight, in agreement with the man of God, in the presence of these believers, as many witnesses of the gospel of grace, it is already confirmed by the heavens and the earth that it is well.
Yes, Lord. It is well.
Peace be with you.